Benki ya Dunia imesema kwamba itasitisha utoaji wa mikopo mipya kwa serikali ya Uganda baada ya kuafiki kuwa serikali ya nchi hiyo imepitisha sheria dhidi ya jamii ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja ambayo inakinzana na maadili ya benki hiyo. Kwa taarifa iliyotolewa Jumanne iliyopita, benki hiyo imesema hakuna ufadhili mpya wa umma utakaotolewa kwa Uganda hadi hatua za ziada za ufanisi zitakapochukuliwa, na kuongeza kuwa hatua hizo sasa zinajadiliwa na mamlaka hiyo ya Kampala. Sasa hebu tutazame masharti ya Benki ya Dunia na taasisi nyingine za kimataifa za kifedha, lakini namna ambavyo tunahusianisha na uhuru wa kiuchumi wa mataifa ya Afrika, lakini uhuru pia wa kuamua mambo yake ya ndani, kwani jambo hili pia tumelishuhudia katika baadhi ya nchi nyingine ambazo nazo pia zimekuwa zikikosa fursa hiyo, na wakati mwingine pia zikiwekewa vikwazo ama zikipewa masharti magumu ya kupewa mikopo na misaada pale ambapo yanafanya uamuzi ambao unakwenda kinyume na taasisi hizi ambazo mtazamo wake zaidi unaegemea katika mataifa yaliyoendelea, mataifa ya magharibi, mataifa ya kiliberali. Sasa tulijadili hili, tunaye Thabiti Mlangi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kijiopolitiki na masuala ya kimkakati. Karibu sana Mlangi. Lakini vile vile tutakuwa na Bwana Aliamtu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, yuko kule Katavi bila shaka. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Naam, vile vile tutaungana na Chaze Tukuri ambaye ni mwandishi wa habari mwandamizi akiwa kule nchini Uganda. Lakini kwa sasa tuanzie hapa studioni. Kwanza uamuzi huu ambao umetolewa na Benki ya Dunia hujawa uamuzi mpya na haujawashangaza wengi kwa sababu ni hatua ambazo pia zimewahi kuchukuliwa aidha zinazofanana na hizo ama za namna hiyo hiyo kwa baadhi ya nchi nyingine ambazo zimewahi kufanya maamuzi ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekera Benki ya Dunia na taasisi hizi nyingine za kimataifa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hatua kama hizi zinaashiria nini hasa au zina athari kiasi gani kwa mataifa yanayoendelea hususan mataifa ya Afrika?
Athari ni kubwa. Athari ya maamuzi ya hizi taasisi za Bretton Woods ambazo ni Benki ya Dunia na ile Mamlaka ya Fedha ya Dunia zilianzishwa ili kusukuma pamoja ajenda ya tunu za kiliberali duniani. Na tunu zile tunasema ni demokrasia na haki za binadamu. Kwa hiyo unapokuwa na taasisi kama hizi, maana yake ni kwamba hili taifa liwe na sifa ya kukopesheka, ni lazima likidhi vile viwango vya tunu hizo, viwango vya demokrasia na viwango vya haki za binadamu. Na ili kuwafanya wakidhi, ni lazima uwe na kitu ambacho kitawatisha wao kutokukidhi. Sasa ili uwatishe, lazima uangalie ni eneo gani huwa linauma zaidi kama utalishikilia. Na uchumi ndio namba moja, kwa sababu hauwezi ukawa na siasa safi, elimu bora, afya, usalama katika nchi yako kama uchumi wako utakuwa sio mzuri. Na uchumi unategemea, sisi nchi zinazoendelea huwa zinategemea misaada kutoka kwa wakubwa. Kwa hiyo ile misaada inatumika kama nyenzo za kuhakikisha kwamba wao wanafikia yale wanayoyataka kutokana na tunu zao kwa maslahi yako ya kiuchumi. Tunaita positive measures of economic statecraft, lakini hii kuweka vikwazo ni negative, ni njia hasi. Kwa hiyo maamuzi yale yanavyotolewa huwa na athari, kwa sababu kuna namna ambavyo wao wanaweza wakaitafsiri kwamba hii ni haki ya binadamu, lakini ile haki ya binadamu kwa tafsiri yao, kwa mujibu wa tafsiri yao wakubwa, inaweza ikawa inakinzana na utamaduni wa taifa husika, na utamaduni ni sehemu nyeti katika maslahi makuu ya nchi ambayo yanapaswa kulindwa kwa nguvu zote: usalama, jamii, lakini tuna utamaduni, lakini mwisho wa siku pia tuna ulinzi. Sasa katika hali ya kawaida, mtu unapoingilia utamaduni wake unamuondoa katika namna ya kuweza kujitambua yeye ni nani, na taifa linaloanguka kiutamaduni haliwezi likawa taifa imara wala haliwezi likakua. Kwa hiyo sasa wale wanaweza kusema sisi, kwa mfano kwa kesi ya Uganda, tunaamini kwamba mahusiano ya jinsia moja ni haki za watu, ni haki za binadamu, lakini kwa utamaduni wa Kiafrika Hiyo ni haki ambayo inaenda kabisa kuharibu utu na ule mfumo wa asili wa uumbaji, kwa sababu Mungu alituumba kwa namna alivyotaka yeye, ili sisi kuweza kuwa katika namna ambayo itakuwa ni bora katika kukabiliana na mazingira yetu ya kila siku. Sasa kinachotokea ni kwamba ili wewe ukubaliane nao ni lazima uvunje, uende kinyume na utamaduni wako. Ukifanya hivyo unaharibu kabisa maslahi ya taifa lako, unaharibu hata mamlaka, ndio madhara yenyewe, ile sovereignty unaiharibu, kwa sababu wanajua kwamba hauwezi ukasurvive bila wao kukusaidia. Kwa hiyo madhara makubwa kwa hiki kinachofanyika, kushikilia misaada, kuweka vikwazo vya kiuchumi, kuzuia mikopo, ni kwenda kupoka yale mamlaka ambayo kila taifa huru duniani linayo, hasa yale mamlaka ya kupanga mambo yake. Kwa hiyo tunachokiona kwa Uganda si kipya, lakini unaweza pia ukawa ni uamsho wa mataifa ya Afrika kuona ni namna gani yanapaswa sasa kuweza kuendelea kuwepo bila kutegemea vitu vingine kutoka nje.
Sasa. Sasa. Sasa Mbwana, hatua ambazo zimechukuliwa dhidi ya Uganda unazitathmini vipi? Uganda alistahili kutendewa hivyo na taasisi kubwa kama hii ambayo ni tumaini kubwa kwa uchumi wa nchi hiyo na mataifa mengine ambayo yanaendelea?
Kwa mustakabali huo ni kwamba Uganda hakustahili hilo kwa sababu kama tunavyofahamu Uganda ni taifa huru, taifa ambalo lina hadhi, lina mamlaka ya kujiamulia mambo yake ndani. Na kama ambavyo pia mwenzangu ameeleza hapo studio kwamba isitoshe kwamba taifa la Uganda lina utamaduni wake ambao kimsingi ni kinyume na yale ambayo yanatafsiriwa kuwa ni haki za binadamu katika nchi za magharibi. Kwa hiyo Uganda imefanya kile ambacho ni matakwa. Kama tunavyofahamu, demokrasia pia inaenda pamoja na utamaduni na matakwa ya watu. Kwa tamaduni ya nchi ya Uganda, swala la mapenzi ya jinsia moja ni jambo ambalo sio haki ya binadamu kwa Uganda, ni jambo ambalo linakwenda kinyume na linakiuka utamaduni na mila za watu wa Uganda. Kwa hiyo Uganda pamoja na serikali ya Uganda wamefanya maamuzi stahiki dhidi ya kulinda heshima na utamaduni na mila za watu wa Uganda. Sasa hicho ambacho kimechukuliwa na mataifa ya magharibi, mataifa makubwa pamoja na mashirika makubwa ya kifedha ikiwepo Benki ya Dunia, nadhani inaiadhibu Uganda kwa kuingilia haki pamoja na mamlaka ya ndani ya serikali ya Uganda ambayo kimsingi ni sauti ya Waganda. Na hata demokrasia yenyewe pia inajua kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo kama Waganda wao pia na tamaduni zao na mila zao wanaona swala la mapenzi ya jinsia moja ni kinyume na mila zao, kusemewa na watu wengine kwa kuwataka wafuate mila na desturi za mataifa mengine ni ukiukwaji pia mkubwa sana wa mamlaka na kuingilia mamlaka ndani.
Mbwana, katika hilo inaonekana pale ambapo mataifa ya Afrika yanaweka sheria ambazo zinakinzana na taasisi kama Benki ya Dunia na nyinginezo. Huko mbeleni huenda mataifa yanayoendelea ya Afrika ambayo yanategemea misaada na fedha kutoka nje ikawa ni ngumu kujinasua. Unadhani ni kwa vipi yanaweza yakasimama yenyewe?
Kwanza jambo la kwanza kama ambavyo mwenzangu ametangulia kusema ni kwamba hii inafaa kuwa uamsho, kuwa ni namna njia ya kwanza ya mataifa ya Afrika yatambue na yaweze kuelewa uhalisia wa masuala ya kimataifa jinsi yalivyo na namna yanavyoweza kuathiri bara la Afrika. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sasa Afrika inatakiwa ijue kwamba sasa inahitaji kukusanya nguvu kwa pamoja, kwa sababu sauti ya pamoja mara nyingi huwa inakuwa na mustakabali mpana. Kwa hiyo mataifa ya Afrika ambayo ni mataifa 54 yanahitaji sasa kuwa na sauti moja juu ya maamuzi ya kulinda mustakabali pamoja na mila na Msingi mzima wa bara la Afrika. Kwa hiyo kikubwa ni Afrika sasa iamke, tuwe na zile African approach na kuweza kutusaidia kuondokana na minyororo au giza hili ambalo mara nyingi limekuwa likididimiza Afrika kwa kulazimishwa kufanya au kuchukua hatua ambazo kimsingi zinakwenda kinyume na misingi ya bara la Afrika.
Sawa sawa. Na hapo hapo katika jambo hili tunashuhudia mazingira ambayo yanatafsirika kwamba ni mazingira ya unafiki, kwa sababu baadhi ya mataifa hayaweki wazi msimamo wake kuhusu jambo hili. Hawasemi kwamba wanalikubali au wanalikataa, lakini wengine unakuta katika mazingira ya faragani wao wanalikubali, lakini wakija hadharani kwa wananchi wao wanalikataa. Wengine ndo kama Uganda ambao wao wameonyesha msimamo wa wazi, na ambao wanafanya hivyo wanaonekana ni wachache na wanaonekana kama wanabaki peke yao. Nadhani nini kinasababisha hali hii?
Ndio. Kinachosababisha hali hii ni umaskini. Mataifa mengi ya Afrika bila kujali ni makubwa kiasi gani au yamebarikiwa rasilimali zenye tija nyingi kiasi gani, yako vibaya sana kiuchumi. Ndio sababu umeona kitu ambacho alikifanya Mganda, alichokifanya Museveni kuja na ile sheria. Njia pekee, wiki ya kwanza tu aliposaini ile sheria, niliwahi kushauri katika maongezi kama haya, ni nchi za Kiafrika hata angalau 10 nazo pia zingekuja na miswada kama ile, tena kwa hati ya dharura na kuisaini. Maana yake ni nini? Unatengeneza kitu ambacho sisi kitaalamu tunasema ni quantum strategy, yani unatumia quantum physics, ile fizikia ya kistratejia ambayo ndio sayansi mpya ya mikakati ya dunia ya leo, kutengeneza kitu ambacho tunaita relevance strategy, kwamba kama mataifa 10 ya Afrika 15 yamesaini mswada kama wa Uganda, ina maana kuwawekea vikwazo vya kiuchumi kutakuwa hakuna maana. Yaani unafanya yale matendo ya hizi taasisi hizi za Bretton Woods dhidi ya zile hatua hasi za kiuchumi dhidi ya mataifa ya Afrika kuonekana hakuna maana. Lakini na wazungu wako very smart. Walijua kwamba sisi hatuna ubavu huo, wakaja na hili la World Bank haraka ili sasa kutengeneza kitu ambacho tunaita ni hiyo hiyo quantum strategy, ni mkakati wa quantum, lakini tunasema ni deterrence strategy. Nyinyi mataifa mengine ya Kiafrika mnayoangalia, oneni kinachowapata Uganda, na huu ni mwanzo. Uganda itasulubiwa sana ili kuondoa ile athari ya mchezo wa dhumna. Tabia za Uganda zinaweza zikaigwa na baadhi ya mataifa ya Afrika. Kwa hiyo njia pekee ya kuwafanya wasiige ni kuisulubu Uganda, kwa sababu tunasema ile tunasema domino theory, unatoka kwenye taifa moja, jingine litatunga sheria, jingine litatunga, ili kuzuia hiyo athari ya isulubu Uganda, wakiona wataogopa. Kwa hiyo na sisi pia ili kusurvive tulipaswa kuja na irrelevance strategy. Kama nyinyi mnasema suluhu ni kuiwekea Uganda vikwazo, basi tuwekeeni wote, kwa sababu kimsingi hakuna taifa hata moja la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ambapo linaweza leo likajinasibu kwamba utamaduni wake unaruhusu mahusiano ya jinsia moja. Hilo taifa halipo. Kukaa kimya bila kuchukua hatua maana yake ni kukubali. Lakini unakubali huku unaendelea kuitunza sura yako na tafsiri na ile taswira yako kwa wananchi bila kuwaambia kwamba nimekubali. Yaani kutokuchukua hatua ni kukubali, na lazima tukubali. Unapozungumzia sera za kimataifa, kwa hili bara la Afrika limefeli kwa sababu sera za kimataifa zinatekelezwa kwa namna mbili: kuunga mkono dhidi pale, kuunga mkono kumuokoa mwenzako anapoonewa, au kutoa tamko la kulaani mwenzako kuonewa.
Ndio.
Unapokuwa una foreign policy, yani sera za nje ambazo unaziita unazo na zinashindwa kuunga mkono kitu ambacho mwenzenu amekifanya katika tunu zenu nyinyi za kiutamaduni unaofanana, au kukemea, basi maana yake ni kwamba tunaonyesha ni kwa kiasi gani hatuwezi kuishi bila misaada kutoka nchi za kimagharibi.
Mzigo ambao wanaubeba Uganda hivi sasa unaathiri vipi siasa za kijiopolitiki za ukanda huu wa Afrika Mashariki? Uganda ambayo ipo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, inafanya biashara katika ukanda huu, uchumi wake pia unategemea pia uchumi wa Tanzania, Kenya, Uganda na mataifa mengine. Kuna mradi mkubwa tunafahamu hivi sasa kati ya Tanzania na Uganda wa kujenga bomba la mafuta refu zaidi la kusafirisha mafuta ghafi refu zaidi duniani. Mazingira kama haya ama huku kusulubiwa kwa Uganda unakokusema Tutarajie kunaweza kuathiri kiasi gani pia eneo zima la ukanda wa Afrika Mashariki?
Lazima kutaathiri kwa sababu kisayansi Uganda hawezi akajiondoa katika uhaba wa fedha kwa kuzichapisha. Hiyo katika quantitative easing tunasema ataongeza tatizo kubwa kuliko alilonalo sasa hivi. Njia pekee ya yeye kusurvive ni kuhakikisha kwamba anakuwa na mzunguko wa pesa wa ndani ambao unaweza ukaondoa zile athari za yeye kunyimwa misaada ya Benki ya Dunia, kitu ambacho uwezo huo kwa sasa hivi hana. Ile kauli aliyoisema Mzee Museveni kwamba hatutaathirika ni kauli ya uongozi. Hatukutarajia kiongozi awaambie wananchi wake tutaathirika, lakini kiukweli kabisa kama unaijua economic statecraft hauwezi ukasurvive kwa sababu una dhahabu lakini bado sarafu yako dhidi ya dola ni karibuni mara 5,000. Yaani wewe moja yako inakuwa ni 5,000 ili ununue dola. Kwa mfano iangalie Uganda, sarafu ya Uganda dhidi ya dola, lakini dhahabu unayo wewe. Kinachoifanya sarafu yako isiwe na nguvu kwao, kwa mfano mdogo tu wa sarafu, ni kwa sababu wewe hauwatishi na kile unachokiuza nje. Kwa hiyo kuathirika lazima kuwepo kwa kiwango cha hali ya juu, na inaweza ikaenda kuathiri namna gani ya mashirikiano. Kwa mfano tukianzia katika mashirikiano ya kikanda, ni Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna mambo ya pamoja ambayo lazima nchi zifanye. Tuna Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki, ili iweze kujiendesha ni lazima mitaji ya benki hiyo ichangiwe na kila nchi mwanachama. Tuna masuala ya kiusalama, ili aweze kwenda vizuri ni lazima kila nchi mwanachama iwajibike. Mkimpata mmoja ambaye anaweza akawa na visingizio vya kutokuwezesha utekelezaji wa mipango yenu ya kimkakati, tayari nyinyi mtashuka chini. Kwa hiyo tukisema kwa dhati kabisa, kuna athari nyingi. Biashara sioni ikishuka kwa sababu kwa hata kabla ya vikwazo haikuwahi kuwa nzuri sana. Nchi nyingi za Kiafrika bado tumekuwa ni wachuuzi wa bidhaa nyingi kutoka nchi za nje. Sasa hilo silioni, lakini nikiangalia kiukweli kabisa katika kubeba zile dhamira na mikakati ya kikanda kwa maana ya jumuiya, lakini kwa Afrika nzima tunaweza tukaiona Uganda inabaki nyuma. Kwa hiyo lazima hilo lifahamike, na ndio maana wao walivyokataa kutoa hiyo misaada wanajua inauma. Yaani katika dunia ya leo hii ya geoeconomics ni afadhali mtu akupige vita vya moto kuliko vita vya kiuchumi. Vita vya kiuchumi vinauma sana. Ni taifa pekee tu duniani lililoweza kukabiliana navyo ni Urusi, na wala sio kwa sababu ya akili nyingi, ni kwa sababu Urusi ana kitu kitaalam tunaita geopolitical lever. Yaani ana vitu vya kijiopolitiki vinavyompa tija ya ulazimisho wa kulingana na wenzake bila yeye kuwepo. Tunakwambia hatuhitaji mafuta yako, lakini lazima utayanunua kwa njia ya panya. Hatuhitaji biashara na wewe, lakini nyinyi mnahitaji mikate, lazima mtanunua kutoka kwetu ngano. Hatuhitaji sisi kuhusiana na wewe, lakini sisi tuna mbolea, nyinyi mtahitaji.
Yani ana mali ambazo
Yani ile geopolitical lever ndio ambayo imefanya leo Russia iweze kusurvive.
lakini sisi Afrika pia tuna vitu ambavyo tunavyo ambavyo tukiamua kusimama vizuri, ni vitu ambavyo vinahitajika. Tukisema sasa na sisi unatuzuia hivi na sisi hatuleti hivi au hatutoe kitu hiki.
Kwa nini hatufiki katika hatua hiyo sasa?
Swali zuri sana hilo, swali haliwezekani kisayansi. Unajua tuna dhahabu, lakini dhahabu ile hatuichimbi sisi na kuiuza sisi katika soko la dunia.
Oh.
Yaani dhahabu inachimbwa na mzungu, wao ndo wanaopanga bei ya kilo ya dhahabu katika soko la dunia. Ikitoka hapa Tanzania inapoenda kuuzwa kule, wewe unachopewa ni mrabaha. Unajua athari yake ni nini katika economic statecraft? Maana yake ni kwamba wewe sarafu yako haiwezi kabisa kupanda thamani, lakini kitu cha pili, wewe hauwezi kuwaambia wale watu dhahabu yetu msiichukue, kwa sababu wasipoichukua kuna nchi nyingine watakwenda wataichimba. Kwa mfano nchi kama Sudan ni miongoni mwa nchi ambazo zina dhahabu nyingi, lakini wanachukua. Na nikisema hivyo, naomba tu dakika moja nielezee kisayansi zaidi ili watu waelewe. Kwa mfano sisi tungekuwa tumeweza kutumia wanasayansi wetu vizuri kama walivyofanya Wachina, walikuwa na statecraft kubwa sana, wakatumia ujasusi, jeshi, polisi na taasisi mengine mengi ya siri, yakaiba yale ma IP, yakatengeneza mitambo yao mikubwa ya kuchimba dhahabu ambayo wewe ukiitaka kama Tanzania kama Uganda hautouziwa kwa sababu yanamilikiwa katika IP za kipekee, exclusive right.
Ni kwamba hautaweza kuchimba. Lazima wao waje wachimbe. Wakichimba, ungechimba wewe ungefaidika nini? Ungewaambia mimi nitauza kilo moja ya dhahabu, nitaiuza labda 200,000 au 300,000 ya Tanzania. Nitauza kilo moja ya dhahabu kwenu nyinyi mnaoitaka ili kuirundika. 200,000 au 300,000 ya Tanzania ingekuwa takribani labda dola 150. Sasa wao kununua kilo 100 tu wangehitaji kuwa na dola 150,000. It's obvious wangeumia. Kwa hiyo wangetafuta kila sababu, shilingi yako labda iwe ni, yani shilingi yako dhidi ya dola, yani dola moja iwe ni sawa na shilingi yako 50, ili wao wanapotaka kilo 100 watoe dola 50,000 badala ya kutoa dola 150,000. Kwa kufanya hivyo, yani thamani yako ya sarafu ikiwa chini, alafu uchumi wa dunia unakutegemea, unawaumiza, lazima waipandishe.
Ndio.
Ndio maana ugomvi mkubwa wa Marekani na China ni kwamba kwa nini wewe upandishi sarafu yako? Kwa sababu sisi unatuumiza. Yaani mimi leo nikija na dola 5,000 China, naweza nikanunua bidhaa ambazo thamani yako kwako wewe ni 600,000. Ungeipandisha, mimi ningekuja tu na dola 2,500, lakini ningenunua kitu cha thamani ile ile ya 600,000.
Sawa.
Kwa hiyo kwa hivi Afrika hapa tulipo, hata kama tungekuwa tuna urani, tuna nini, maadam sisi tunaochimba, sisi tunaouza, yani hatuna cha kuwafanya.
Sawa. Sasa tumalizie na Mlangi ambaye alitoa wazo la Afrika kuwa na sauti moja, na hii ndio wazo ambalo limekuwa likiishi miaka mingi likijulikana maarufu kama wanamajumui ama Pan-Africanism, Afrika moja. Inawezekana vipi? Maanake kwa miaka yote hii zaidi ya 60 ya mataifa ya Afrika kuwa huru, imeonekana sasa ni kama inashindikana hivi, bwana.
Ni kweli na ni sahihi. Kama ambavyo mwenzangu ametangulia kusema hapo studio kwamba tatizo kubwa limekuwa ni uchumi. Uchumi wa Afrika bado ni tegemezi kwa mataifa ya magharibi, mataifa makubwa ambayo ndiyo yanayohodhi pia mashirika makubwa ya kifedha ikiwepo IMF pamoja na Benki ya Dunia. Kwa hiyo kwa msingi huo kumekuwepo na utanzu mkubwa wa kuiwezesha Afrika kuwa na sauti, na hata pale ambapo Afrika inapojitahidi kutengeneza umajumui wenye nguvu wa kuirudisha Afrika pamoja, kuwa na sauti moja na kuwa bara lenye nguvu kiuchumi, kumekuwepo na nguvu kubwa ambayo imekuwa ikijizuia hili, na sehemu kubwa inayotumika kama ambavyo mwenzangu amefanya uchambuzi jadidi hapo studio ni swala kubwa hasa la uchumi. Uchumi umekuwa ni kikwazo kwa sababu ndio fimbo inayotumiwa na mataifa ya magharibi kuweza kuiadhibu Afrika au kuizuia Afrika isiweze kusogea mbele katika hatua ambayo inastahiki.
Kwa hiyo bwana, hapo unasema kwamba ni Afrika sasa kujitafutia uhuru wa kiuchumi ndio itakayokuwa dawa, sio?
Ya, ndio kitu kikubwa na ndicho ambacho nimeeleza mwanzo kwamba economic approach ndio jambo la msingi sana ambalo sasa Afrika inatakiwa ipambanie katika kujitengeneza upya, kutafuta uhuru mpya wa kiuchumi.
Sawa. Sawa sawa. Sawa, nakushukuru sana. Shukran sana bwana, na muda wetu umetutupa mkono, lakini asante sana kwa kutupa dhana hiyo, na shukrani pia Mlangi kwa kutupa uchambuzi huo wa kitaalamu wa kile ambacho kinaendelea. Sasa tunakamilisha hivyo mjadala huu, tuelekee kwenye habari.